Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Baada ya wananchi wa Ol Kalou ambao ni wapiga kura kupigia candidate wa DCP kura kama mbunge wao Honorable Sammy Kamau Waweru Ng'otho na kumnyima Rais William Ruto kura, mahala ambapo DCP ilipata 35,000 votes upande huo Ol Kalou na UDA ikapata only 5000 votes, na ninaambiwa hizi 5000 ambazo waliweza kupata ni zenye waliweza kujaza kulingana na chama cha DCP. UDA iliweza kupata kura 400 upande wa Ol Kalou. Sasa ile effect ya kukataliwa upande wa Ol Kalou, chama cha UDA kukataliwa upande wa Ol Kalou, inaonekana kwamba imeweza kumkasirisha William Ruto kabisa. Sasa leo amemfuta kazi Bwana Isaac Mwaura kama msemaji mkuu wa serikali, ukipenda government spokesperson, na badala yake ameweza kumchagua Bwana Charles Owino Wahong'o. Unaona mtazamaji wangu, Bwana Charles Owino Wahong'o ndiye ameweza kuchaguliwa msemaji mpya wa serikali, na Bwana Isaac Mwaura ameonyeshwa lango, amepelekwa katika afisi ya disabilities. Yani inaonekana kwamba William Ruto hakukuwa anatarajia kwamba Ol Kalou inaweza ikamuonyesha kivumbi kama kile ambacho aliweza kuona. Na ukiangalia uteuzi huu ambao William Ruto amefanya, anajipanga sasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Umeona ametoa Isaac Mwaura katika afisi kuu ya serikali kama msemaji wa serikali, amempeleka katika afisi ya disabilities, amepea Charles Owino afisi ile. Kila Mkenya yuko entitled kupata kazi, lakini uteuzi huu tunajua kwamba Rais William Ruto anajiandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Vile vile Bwana Duncan Ojwang Oburu amechaguliwa kama mwenyekiti wa IPOA, Independent Policing Oversight Authority. Wengine wamesema kwamba uteuzi huu ambao William Ruto amechagua Bwana Duncan Ojwang Oburu ameweza kumchagua ili kuenda kufunika ripoti ambayo ingeandaliwa na IPOA kuhusu kuuliwa kwake Albert Ojwang ndani ya seli ya polisi pande wa Nairobi. Anyway, hatujui hilo, ila nimeweza kuona Wakenya wakisema hivyo. Ukiweza kuangalia mtazamaji wangu, uteuzi huo ni ishara kwamba Rais William Ruto anajipanga kuelekea kwa uchaguzi ujao. Anataka kuvutia yale maeneo ambayo hayakumpigia kura ili yaweze kumpea kura, akiwachagua kwenye nafasi kuukuu serikalini, huku yale maeneo ambayo yameanza kumuonyesha kwamba 2027 hakuna kura ambazo tutakupea nyingi, anazipeleka katika afisi ambazo hazina influence kubwa katika taifa letu la Kenya. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali ninakuomba kwa moyo mkunjufu subscribe, like video. Hiyo ndio njia moja ambayo unanisapoti mimi. Una subscribe, una like video. Ukisha like video, mtazamaji wangu, turn on the notification bell after you have subscribed now. Welcome, tusonge mbele. Kusema ukweli, sitaki nikufiche, sitaki nikufiche. Upande wa Mount Kenya, DCP has taken over. Na kulingana na hesabu zangu ambazo mimi ninaona, Rais William Ruto hawezi akapata kura zaidi ya 100,000, 100,000 kutoka Mlima Kenya. Yaani kura nyingi ambazo kulingana na mimi ninaona kura nyingi kabisa ambazo Rais William Ruto anaweza akapata kutoka Mlima Kenya kwa uchaguzi ujao ama katika uchaguzi ujao ni 100,000. Hizo ni nyingi ndizo mimi naona atapata. Lakini sasa DCP ndio itakuwa ya kusema. Ukitaka kujua kila ambacho ninakuambia, mliona jinsi ambavyo DCP iliweza kuamua kufagia Ol Kalou. Yaani ishara kwamba wale wananchi wote ambao walikuwa wanaamka kwenda kupiga kura walikuwa wanampea Rigathi Gachagua ushindi. Na inaonekana kwamba hicho kimeanza kumuonekania Rais William Ruto. Hicho kimeanza kumuuma Rais William Ruto. Sasa anataka kuchukua zile afisi kubwa kubwa ambazo zinashikiliwa na watu kutoka upande wa mlima, akipeana kutoka kwa zile ngome ambazo anataka kuvutia wakuja kumpea uchaguzi ama wakuja kumpea kura mwaka ujao. Tunajua kwamba baada ya Raila Odinga kuaga dunia, Rais William Ruto amekuwa sana akinyemelea na kutongoza eneo la Luo Nyanza wampee kura. Na ukiangalia uteuzi huu ambao umeweza kufanywa kama msemaji mkuu wa serikali Bwana Charles Owino na chairperson wa IPOA Duncan Ojwang Oburu, hilo litakwambia wazi kwamba Rais William Ruto anajipanga sako kwa bako ili kuweza kuvutia Luo Nyanza kumpa kura. Mahala ambapo kina Gladys Wanga watakuwa wanaambia watu wa Luo Nyanza kwamba mnaona hatukupea William Ruto kura 2022 ila akatupea Wandayi ni waziri, Mbadi ni waziri, ametupea msemaji mkuu wa serikali ambaye ni Bwana Charles Owino, ametupea mwenyekiti wa IPOA ambaye ni Bwana Ojwang Duncan Oburu na uteuzi mwingine. Sasa hapo watawaambia watu wa Luo Nyanza kwamba wakimpea William Ruto kura na akishinda watapata uteuzi mwingi. That is what William Ruto now wants to create. And I'm telling you the truth. From now, from the day Ol Kalou results were announced, many things in government is going to change. Mambo mengi kwa serikali yataenda kubadilika. I'm expecting a cabinet reshuffle any moment from now. I'm telling you the truth. I'm expecting a cabinet reshuffle any moment from now. William Ruto might reduce the number of cabinet secretaries from Mount Kenya, or even he might retain the number of the cabinet secretaries from Mount Kenya, but ataenda kuondoa wale ambao wanaona kwamba hawampigii kampeni, alafu ataleta wale ambao wanaweza kumpigia kampeni. That is what President Ruto wants. Sijui kama mnanielewa. Mnajua uteuzi mwingi kama huu wa msemaji mkuu wa serikali ambao Bwana Isaac Mwaura aliweza kupewa mnamo 2022 na teuzi nyingi ambazo ziliweza kupatikana kwa serikali, mtazamaji wangu, zilitokana namna ambavyo wanamlima Kenya waliweza kumpea Rais William Ruto kura kwa wingi. Lakini sasa nafasi hizi zinazidi kupunguzwa namna ambavyo William Ruto anaona kwamba eneo la Mlima Kenya halitampea kura. Sasa anatafuta marafiki wapya kuelekea upande wa Luo Nyanza. I don't know what is your take, but as per me, mimi ninaona kwamba ule uchaguzi wa Ol Kalou, namna ambavyo DCP iliweza kupata kura nyingi, UDA ikapata kura chache, mambo mengi yataenda kubadilika kwa serikali, na mambo hayo ndiyo haya ambayo yameanza sasa. Isaac Mwaura amekuwa the first culprit wa uchaguzi wa Ol Kalou, amepelekwa katika afisi ya Disabilities Rights Executive Office of the President.
I don't know what is your take. Amepelekwa kwenye afisi ambayo hajulikani. May God bless you. Asanteni sana.